Wa inna ilaihi rajiun ni kauli ambayo tulikuwa tumeizungumza mara baada ya kupata taarifa za huzuni kubwa za kupotelewa na dada yetu Khadija Shaibu almaarufu Dida Mashamsham, na leo ilikuwa ni siku ambayo Allah ametujalia kheri kuja kumwombea dua dada yetu mara baada ya kumstiri katika makaburi ya Kisutu. Nikasema nizungumze na Dr. Kumbuka, tuzungumze naye mpaka kwa hatua hii na lipi la kusema na mengi pia atujuze. Dr. Kumbuka, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongereni pia kwa leo kuhakikisha mmekuja kwa ajili ya kumtakia dua kike na kiume na watoto kwa ujumla.
Alhamdulillah kwa sote, kwa sababu lazima ukubali hali. Hali ikitokea na mwisho wa siku lazima au maisha mengine yaendelee. Kikubwa zaidi kinachomfaa marehemu yeye ni dua kama ile ambayo limehitimishwa saizi hapa nyumbani kwao. Hii tatu ya kisomo pamoja na hitma wamehitimisha kwa ajili ya kumtakia kheri marehemu wetu. Mwenyezi Mungu amhafu na amfanyie wepesi katika makazi yake ambayo mapya ameanza jana na leo siku ya pili. Inshallah Allah akitupa kubure kuonana tutakuja kuonana siku ya mwisho.
Na Dr. Kumbuka, nichukue nafasi hii pia kukupongeza kwa hakika nilikuwa nakuona uko bega kwa bega tangu jana. Baada ya taarifa tumekuona hapa nyumbani, ulikuwa ukihusika katika namna zote, msikitini tena makaburini Kisutu, ulikuwa mstari wa mbele kiasi kwamba kuna watu ambao walikuwa wana doubt kuhusiana na wewe, basi wakasema mbona Dr. Kumbuka ni mtu ambaye hawakuwa na shida yoyote hivi.
Kwanza watu wameshindwa kufahamu tu mapema, lakini mimi hapa kwenye familia ya kina Dida, mimi nyumbani tangu marehemu mama yupo, mimi nakuja nyumbani naona vizuri, lakini kutokeza kwangu kufanya hivi ninavyovifanya ni kuweza kulipa fadhila za marehemu mwenyewe. Nitakuwa sitanyamaza ile neno kulisema kwa sababu ninaamini Allah aliandika, kumbuka utakwenda kuwa maarufu, utakwenda kuwa mwanahabari, lakini yeye aliwezesha. Naona kudura ya Allah ilikuwepo, lakini yeye aliwezesha. Kwa hiyo hata mimi leo ninachokifanya tangu jana, na bahati nzuri au mbaya, mimi nimesitisha safari yangu kwenda Oman kwa sababu ya kuhakikisha kwamba namzika ndugu yangu. Sikuona hata tija kwenda safari kama ndugu yangu huko ameshapoteza maisha. Kwa hiyo nikasema kwamba nipunguze safari, nimzike dadangu, na ndio maana unaona kwamba siwezi kukaa chini nikafurahi kwamba nikae kama vile mtu amekuja kwenye msiba. Hapana, msiba ni wa kwangu. Kama msiba wa kwangu ndio maana umeona kwamba nashughulika vitu vyote. Tahakikisha watu wamekaa kwenye viti, vyakula vimepatikana kwa wakati. Mimi hapa kuondoka mpaka leo tumehitimisha, ndio nitaweza kurejea nyumbani kwangu. Lakini kwa siku tatu mfululizo niko hapo kisha kwamba dadangu anapumzika vizuri na utaratibu hapa nyumbani unakwenda vizuri.
Jana pia kulitokea na sintofahamu huko, na baadhi ya watu walizungumza maneno kwamba mwili utakuletwa nyumbani ndio uende ukazikwe. Utakumbuka, natumai ulikuwepo moja kati ya karibu sana wanafamilia na hizi taarifa. Ilitakikana ifanyike hivyo au ndugu alitakiwa waelewe kwamba huu ni mfumo wa kidini pia, lakini na familia ilivyokubaliana?
Cha kwanza utaratibu ulikuwepo wao ambao walikuwa wamelalamika kwa sababu hawakujua taarifa mapema ilivyokuwa. Utaratibu ulikuwa ni kwenda kuchukua mwili Muhimbili, baada ya Muhimbili kuleta msikiti Al-Masjid Maamul, after hapo tunakwenda makaburini Kisutu. Kwa hata watu wa hapa nyumbani kukutana, kwa sababu ndo mji wa marehemu kwa mama yake, familia yake ilikuwa iko hapo. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia mtu tukutane hapa, na usafiri ulikuwepo hapa. Baada ya kukutana tuelekee zetu baada ya sadaka, maana kilichokutanisha hapa ni sadaka. Baada ya sadaka ya mchana, baada ya hapo sasa tuelekee wapi? Maamul. Maamul, baada ya hapo tuende zetu Kisutu. Kilichokuja kutokea, kila mtu ana mapenzi na Dida, na watu wengi wana mapenzi na Dida, wanampenda kwa utashi wake. Kwa sasa wanawake walishindwa kuelewa kwamba utaratibu wa dini ya Kiislamu wanawake hawawezi kwenda nini makabrini. Na hata kama umeona kule Kisutu wanawake walikuwa nje ya makaburi wakisubiria. Sasa wanaume tulitumia nguvu ya kuwarudisha, lakini kama tungesema tuwaache, jana tulikuwa tunazika wanawake na wanaume. Unaona vizuri, kitu ambacho utaratibu kwenye dini haupendezi, na haupo. Kwa hiyo tukawasitisha, jamani, tunajua tuna mapenzi na Dida. Watu wamekodi magari kutoka Mbagala, kutoka Mtongani, watu kutoka Gongo la Mboto wamekodi magari wenyewe, umoja wa kina mama wamekodi. Kwa hiyo nikawaambia jamani, upendo kweli upo, lakini tufuate protocol ya dini inavyosema. Najua kila mtu anamlilia Dida kwa mapenzi, lakini kwa sasa hivi hapana. Tuacheni watu wazike, nyinyi mjumuike na ili mmeshia pale Maamuli inatosha nje. Mmemsindikiza kipenzi chenu, lakini watu walikuja na mguu wa kina mama mpaka makaburini, na tulitumia nguvu ya ziada kuwasitisha kwamba jamani, humu ndani msiingie.
Kwa faida kubwa sana, alhamdulillah, dada yetu Dida ameswaliwa na mufti mkuu, kiongozi wa dini, maana tunaweza tukasema yeye ndo mkuu wa dini Tanzania kwa dini yetu. Sio jambo dogo, hiyo ni faida kubwa sana.
Kwanza mimi kipekee kabisa ni mpongeze. Nimpongeze sana Mufti wa Tanzania Kwa kitu kikubwa, na tuseme kwamba Dida kwa utashi wake, kwa ukubwa wake, umaarufu wake, lakini pia mahusiano ambayo amekuwa mazuri sana ya Mheshimiwa Kumbilamoto pamoja na Mufti, ndio maana umeona kwamba imekuwa rahisi sana. Lakini pia hata kwenye ndoa Dida, kwenye ndoa ya Dida na Mheshimiwa alikuwa ni shehe wa mkoa, alikuwepo Alhaji, unaona vizuri, alikuwepo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, alipata baraka kwenye ndoa, alikuwa Alhaji mkoa, shehe mkoa wa Dar es Salaam, kwenye umauti alipata kuswaliwa na Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Kwenye dua leo nimesikia alikuja katibu, si
Katibu amekuja hapa. Unaona amekuja katibu kuhakikisha kwamba anamwakilisha Mufti. Sio jambo dogo, jambo kubwa na limefanya kila mtu ajisikie furaha. Sio hata mimi pia natamani siku nikiondoka Mufti afanye nini? Aniswalie. Jambo jema hilo. Kila mtu anapaka faradhi za Mufti.
Leo ni siku ya dua pia. Dr. Kumbuka, tunatamani kujua dua yako njema ambayo unamwombea rafiki yako marehemu Khadija Shaibu.
Kikubwa mimi nasema ngumu kuamini, tunajikaza kwa sababu tumeumbiwa kujikaza wanaume, na ndio maana hata siku ya jana nilishindwa kujikaza. Watu wakasema hapana, mwanaume wali hivyo. Asikwambie mtu, hakuna msiba usiohuma. Sawa? Hakuna msiba usiohuma. Huyo mtume tu mwenyewe alipofiwa na binti yake Fatuma alilia. Sawa? Sasa kulia kuna tofautiana. Mtume alilia kisunna, lakini sisi wengine unakuta kwamba mapenzi na mahaba yalokufanyia Dida, ukaribu, umuoni tena, unatamani kulipa fadhila, fadhila huwezi kuzilipa tena. Kikubwa anachohitaji ni nini? Ni dua. Kwa hiyo umejikuta kwamba unatoa machozi, unashindwa kujizuia. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachomwombea Mwenyezi Mungu amhafu, amlehemu pia. Najua kama kuna kuonana, basi inshallah tutaonana. Lakini kikubwa zaidi hili ni pigo kwa sote.
Hakika tasnia ina pengo sasa hivi, kwa sababu kipindi cha taarab tukizungumza kwa miaka mingi sana, Dida alikuwa yuko pale, anabaki kuwa namba juu, lakini wakati na yeye anaibuka mpaka mnafanya kazi mpaka umekuwa mpaka kwa sasa hivi, Dr. Kumbuka alileta upinzani pia katika tasnia ya taarab, ka huku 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 kidogo tasnia ikazidi kuwa kubwa. Pengine kuna watu wanaweza akajiuliza sasa hivi, labda vipi ikitokea labda Wasafi wakasema Dr. Kumbuka, hebu njoo sasa hivi ufanye kazi hapa sasa hivi ambapo ametoka Dida, wewe uje ufanye vile, kwa sababu mlingano ulikuwa unaenda sawa.
Mimi naheshimu mkataba wangu sehemu ambayo nipo na nalipo vizuri EFM by the way, lakini kwa sasa hivi wacha tumstiri dadangu, kwa sababu hiyo vyote vipo katika hali ya maisha tu, lakini kikubwa zaidi dadangu apate dua, astirike vizuri. Lakini mimi mfanya kazi mwajiliwa wa EFM pamoja na TVE. Kwa hiyo mimi niko kazini kwangu. Waswahili wanasema atakaye na haje, Wazanzibari, mambo na watu peke yako huyawezi.
Nimeona comment nyingi watu wanasema atakayeziba pengo labda Dr. Kumbuka akienda.
Mimi sio kama mbora, sema kitu ambacho kipo. Ndio maana nikasema naheshimu taratibu na za ofisi yangu, kwa sababu ni mwajiriwa, sio volunteer, ni mwajiriwa wa EFM. So na mikataba na EFM. Kwa hiyo hivyo ni hizo propaganda. So hata mimi nimeziona watu wanaongea kwamba pengo anaweza kuleka pale Kumbuka, lakini wasifikirie kama ni rahisi sana kama kinavyochukulikika. Unaona vizuri, kwa sababu Dida alikuwa mtangazaji mkubwa na ni short na hata watangazaji wa kike waliopo. Kwa nini walikuwa wanazidiwa? Dida alikuwa na talanta yake. Unaona vizuri? Dida alikuwa anahitaji intro tu. Anajiongeza yeye mwenyewe. Sasa ni kitu ambacho ndio maana watu waliona Kumbuka na Dida bondi yao ilikuwa kubwa. Sikufichi, marehemu amefanya kazi na Juma, amefanya kazi na Idris, sio bondi yake. Zile ni riski ambazo zinatokea unafanya kazi. Unaona vizuri, lakini sisi tulibond kipindi tuko mitikisiko kwa sababu na tuliitikisa kweli Dar es Salaam na vitongoji vyake, kwa sababu mimi nilikuwa namjua yeye flow yake inaishia wapi na ikanukta mimi napanda. Kwa hiyo ilikuwa unaona kwamba da hisia ya watu kwa moto, wa moto wa moto kweli kweli. Ilikuwa sisi radio ilikuwa ikisikilizwa ilikuwa ni Times. Na ilikuwa nasikia, yani hiyo kataa kwa watu kukubali. Times ilikuwa nasikilizwa ile kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mitikisiko, ikaja saa 6 mpaka saa 10 mitikisiko. Ilikuwa ni hatari. Hamna mtu asikoje. Dida alikuwa anajenga, alikuwa na nguvu kubwa kwa wananchi akitoka nje. Ukiona mtangazaji ana show nje, road show inaenda nje, alafu anapata kijiji, uwe muogope. Yaani nguvu ya Dida ilikuwa inasema kwamba jamani, kesho niko Gongo la Mboto uwanja Kampala. Pale Kampala sisi hatujafika saa 5, saa 3 asubuhi uwanja umefloat, unasubiri watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kipekee, kalma Mungu alikuwa amempa. Kwa hiyo kwenda huko mimi kwa sasa hivi bado kwanza, kwa sababu niko chini ya utaratibu wa sehemu zingine za kazi ambazo nafanya EFM.
Pengine ulikuwa unatamani labda ijirudie labda ile chemistry kabla ulikuwa unatamani kuna siku labda ulikuwa ushai kuwaza kwamba siku za mbeleni uko labda irudie tena ile chemistry.
Iko hivyo. Iko hivyo. Hata mkurugenzi mwenyewe Wasafi Diamond Platnumz ashaniambia mimi, akaniambia Kumbuka, mimi nilikuwa nataka wewe sana uje Wasafi. Sijui nini kipo, nikamwambia mimi nataka kukua. Mimi nataka kukua. Kukua kwangu nini? Mimi ndo nilimwambia Diamond, nikamwambia boss, mimi nataka kukua. Before hata sijaenda EFM, nikataka kukua, kukua kwangu nataka kukua nje. Dida amenionyesha njia. Kama amenionyesha njia, acha sasa nipambanie njia yangu. Ameshanichongea barabara. Mimi acha nitembee. Unaona vizuri, kama kuna misumari, kuna miba, kuna nini, acha nichome ili nijue uchungu ukoje. Lakini cha ukweli leo nimekuja kukua. Kwa maana huenda labda ningeng'ang'ania sana, nisingekuwa. Kwa hiyo mimi nikwambia nataka kukua. Lakini ningekuwa nataka muda mrefu sana, lakini nilimwambia hata mwenyewe marehemu nilimwambia mimi nataka kukua. Unaona vizuri. Na aliniambia kwa sababu mara mwisho tumekaa hivi ofisini kwake, akaniambia vipi? Kwetu lini? Nikamwambia bado sana. Mimi nataka sasa hivi, unaona tulivyokuwa mbali mbali hivi. Wewe ukiwa na ushauri unanipa na mimi nikiwa na ushauri nakupa. Kwa sababu mimi ndio kwa kipenzi cha Dida kumwandalia playlist. Dida kwa juu wimbo. Nani aje mtu hapa nimje Dida aseme Dida alikuwa anajua taarab. Dida kwa juu taarab. Dida alikuwa tu mjanja wa kujua taarab kutembea nayo, lakini mwambie Dida kuna wimbo fulani haujui. Ila ukishamsikilizisha wimbo tu, dakika hiyo hiyo wa kwake yeye kashaujua na anapanda nao na anavijepe nao. Lakini Dida alikuwa hajui. Waliobahatika kutembea kwenye gari ya Dida au kupanda hata lift tu kusafiri naye watajua Dida alikuwa hamna taarabu kwenye gari yake. Ni bongo flavor na hip hop ndio alikuwa anaipenda. Lakini mtu kimwona unaweza kusema labda Mswahili marehemu alikuwa anapenda nini taarabu. Dida alikuwa hapendi taarabu. Mimi nakumbuka times namwekea playlist. Nampangia papa, naambia tunaanza wimbo unaanza unaitwa Rumbaya, wimbo wa pili unaitwa Baisani yangu, unaona, wimbo wa tatu labda unaitwa Wakele Kwao, unaona vizuri. Namwambia ataniuliza Wakele Kwao kaimba nani? Namwambia ameimba Mwana Hawali. Ehe, atakwambia sawa. Unaona vizuri, mimi nampa into huko hapo Wakele Kwao moja vitu. Dida anapanda nao kama kausikiliza masaa matatu. Hiyo knowledge ilikuwa tofauti. Lakini kwa maisha Dida kwa hajui taarabu kabisa, mimi nawaambia watu.
Pengo kubwa.
Na ndio maana uliona tuzo za mtangazaji bora wa kike zilikuwa zinamfuata sana, kwa sababu ilikuwa kukaa kwenye kari ya Dida ilikuwa ni ngumu. Watangazaji wengi wamepooza pooza baadhi yao. Kwa hiyo maana kwamba yeye alikuwa na ile moto wake akipamba moto hapa. Dida show inaanza ni ya moto mpaka anamaliza ni ya moto.
Basi DR.KUMBUKA, tukuache hapa na pia pole pia kwa sababu siku tatu uko hapa ni machovu, umechoka. Basi na ukipata saa upumzike pia, hakika upumzikaji wako pia ndio utazidi kumwombea dua Dida huko alipo, inshallah Allah amjalie kila la kheri.
Allahumma amin. Shukrani sana kwa Bongo 24 kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongereni sana, niwakumbushe tu subscribe Bongo 24.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam,